Alhaflu alkarim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuna furaha na kila mmoja anaifahamu kuishi katika mkusanyiko baina yetu na ndugu yetu Sheikh wetu NURDIN KISHKI hafidhahullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepusha kila hasad na kila jambo ambalo kwamba libaa. Leo furaha hii hatungependa kumchukulia muda wake, kwa sababu tumesikika siku nyingi katika mimbar. Kwa hivyo tumpatia nafasi hii na tunamkaribisha hapa mahali ni mahali pake, ni mahali pa sunna. Nadhani dhana yangu, wala siseme ni hapa, lakini nadhani katika sehemu ambazo kwamba za nchi hii, hapa ni sehemu moja katika sehemu za sunna. Kwa hivyo kuongea sehemu kama hii ni sehemu yake. Kwa hivyo tumkaribisha kwa furaha, tunamwambia na yeye na watu wake, tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min aljannati nuzula.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislamu wa jiji hili la Durban, wa nchi hii ya South Africa, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rehma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuna furaha isiyokuwa na kifani mimi na wenzangu. Walima la, na kwa nini basi tusiwe na furaha? Wa nahnu al-yawm baina aydikum Wakati leo ikiwa tarehe 30 mwezi wa Machi mwaka huu 2016, tupo katikati na mbele ya ndugu zetu katika imani, Waislamu wenzetu. Tena tupo ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Jalla fi ula. Ndugu zangu, katika ziara yetu ambayo imeanza tokea tarehe 21 katika mwezi huu wa Machi mwaka huu 2016, katika maeneo mbalimbali ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandikia kupita, hatimaye leo tuko ndani ya jiji lenu hili la Durban. Anwani ya darsa yetu katika siku hii ya leo, ama anwanu darsina wa muhadaratina fi hadha al-yawm al-mubarak insha Allah, wa fi hadha al-masjid al-mubarak insha Allah, sana'ishu ma'a ayatin wahidatin min ayati ar-Rahman jalla fi ula. Tutaishi na aya moja miongoni mwa aya za Allah jalla jalaluhu, aya iliyokuja katika Suratu Shura, ambapo anwani ya darsa yetu na muhadhara wetu itapatikana na kuzalika ndani ya aya hiyo. Wa in shi'ta faqul, na ukitaka sema, wasia wa Allah kwa mitume watano wakubwa kabisa. Wasiyatu Rahman liuli al-azmi al-khamsa, wasia wa Allah kwa mitume wake watano wakubwa kabisa, vigogo kabisa katika mitume ya Allah jalla fi ula. Na kwa mujibu wa taimu za hapa na ratiba za hapa, muda wa magharibi imebakia kama dakika 20 vile au 15. Kwa hivyo mada hii ilikuwa kwa umuhimu wake na uzito wake, siku mbili ambazo tutakuwa ndani ya jiji hili tutumie kuongea mada hii, lakini tutaiongea hivi sasa kabla salati al-maghrib na baada salati al-maghrib mpaka itakapofika salatu al-isha. Namuomba Allah aniwafikishe katika kuifikisha kwenu, itoke katika moyo wangu uende moja kwa moja kukita katika nyoyo zenu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: Shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi kabura ala al-mushrikina ma tad'uuhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha.
Baadhi ya ulama wanasema amekuleteeni amri katika dini. Baadhi yao wakasema amekuleteeni sharia, sheria katika dini. Ni ipi? Ma wassa bihi Nuha, ni ile wasia aliyompa Nabii Nuh alayhi salam. Limadha badaa bi Nuh alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam? Kwa nini Allah ameanza na Nuh? Anasema sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha. Wasia huu ndio ule wasia ambao amepewa Nuh alayhi salam. Limadha Nuh? Huwa awwal man wassahu rabbuhu bihadhihi alwasiyya alazima aljalila. Kwa nini Allah wasia huu ameuanza kwa Nuh alayhi salam, wasia ambao ni tukufu kabisa, wasia ambao ni mzito kabisa? Aljawab, lianna Nuhan alayhi salam huwa awwalu rusul, kwa sababu Nuh alayhi salam yeye ndiye mtume wa kwanza kabisa kutumwa katika ardhi hii. Ikhwata alislami wal iman, laqad farraqa ulamauna alajilla baina ar-rasuli wan-nabii, wa minhum man ja'ala baina ar-rasuli wan-nabii shay'an wahida. Wanawachuoni wetu watukufu kabisa wametofautisha baina ya mtume na nabii, wakasema an-nabiyyu huwa man nubbi'a ilayhi wa lam yu'mar bitabligh. Nabii ni yule ambaye Allah amemteremshia wahyi mbalimbali, ilmu mbalimbali, ufunuo mbalimbali, kisha hakuamrishwa kubalighisha, kufikisha kile alichoteremshiwa. Na wakasema warasul huwa man umira man nubbi'a ilayhi wa umira bitabligh. Nabii ni yule ambaye ameletewa ufunuo, ameletewa wahi, kisha akaamrishwa kufikisha kile alichoteremshiwa. Walidhalika ulamau tauhid wanasema nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam nubbi'a biiqra wa ursila bilmudaththir. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sura ya kwanza kabisa iliyompa unabii, ile wahi ya kwanza kabisa kupewa, ufunuo wa kwanza kabisa kupewa, sasa ameshakuwa rasmi ni nabii, ni kupitia kwa suratu Iqra, na amepewa utume kupitia kwa suratul Mudaththir. Ya ayyuhal mudaththir qum faandhir. Tayari amekwisha kuwa ni mtume. Ndugu zangu, sote tunafahamu ya kuwa awwalu al-anbiya huwa abuna Adam alayhi salam. Nabii wa kwanza kabisa kutumwa katika manabii ni baba yetu Adam alayhi salam. Baadhi ya ulama wanasema Adam alikuwa ni nabii na hakuwa mtume, na hii ni sahihi, na hata kama alikuwa ni mtume basi alikuwa mtume kwa familia yake, kwa watu wachache, hakuwa mtume rasmi kabisa, kwa sababu hakutumwa kwa kaumu fulani au kaumu maalum. Ndugu zangu, Nuh alayhi salam ni mtume wa kwanza kabisa kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuh.
Hakika sisi ewe Muhammad tumekuletea wahi kama tulivyomletea wahi Nuh alayhi salam. Na katika hadithi ya shafaa, hadithi ambayo ni ndefu sana, watu jua itakapowatesa na ikateremshwa qadru mil, sawasawa na umbali wa maili moja, watu watakwenda kwa Nuh watamwambia anta awwalur rusul, wewe ndiye mtume wa kwanza. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala wasia aliyoutoa kwa mitume watano ameanza na Nuh alayhi salam, kwa sababu Nuh yeye ndiye alikuwa ni mtume wa kwanza kabisa. Pamoja na Nuh alayhi salam kuwa yeye ni mtume wa kwanza kabisa, lakini pia ni katika mitume watano wakubwa kuliko mitume yote. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suratu Al-Ahqaf, anamwambia wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahum, fanya subira ewe Muhammad katika da'wa. Da'wa inahitaji subira kama ambavyo walivyofanya subira ulul azmi minar rusul, wale mitume wenzio wakubwa waliopata misukosuko na tabu na shida kabisa katika dini hii. Ndugu zangu, ulul azmi al-khamsa, wa kwanza wao ni Nuh, na wa pili ni Ibrahim, na watatu ni Musa, na wa nne ni Isa, na watano ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Suratul Ahzab Allah kawataja kwa pamoja kwa majina yao, aliposema katika aya iliyo maarufu kabisa, hakika tumechukua ahadi iliyo nzito kabisa kutoka kwa mitume, wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqan, akaanza akasema wa minka wa min Nuh. Kwa nini katika aya hii amemwanza Nuh alayhi salam kabla, amemwanza Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla ya Nuh alayhi salam? Na tayari tumekwisha sema ya kuwa Nuh alayhi salam ni mtume wa kwanza katika mitume yote ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya inasema وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِنْ نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَعِيسَى وَمُوسَى وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا. وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ, kumbuka pindi ambapo tulipochukua kutoka kwa manabii ahadi yao ile nzito kabisa. Wa minka, na pia tulichukua kutoka kwako. Wa min Nuh, na kutoka kwa Nuh. Falimadha quddima Muhammadun huna fi hadhihi al-ayati al-karimati qabla Nuh ma'a anna Nuhan huwa awwalu ar-rusul? Kwa nini katika aya hii Allah amemtanguliza Muhammad kabla ya Nuh wakati Nuh ni mtume wa kwanza? Aljawab, yaqulu alulama at-taqdimu huna taqdimu tafdhilin wa sharaf. Katangulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika aya hii. Utangulizo huu ni si kwa sababu yeye ni mtume wa kwanza, yeye ni mtume wa mwisho, lakini katangulizwa kutokana na sharafu yake, utukufu wake ni zaidi kuliko mitume na manabii wote.
Akasema wa idha akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa minka. Kwa hiyo Muhammad tumekusha mpata hapa, sawa eh? Wa min Nuhin wa pili, wa Ibrahima wa tatu, wa Musa wa nne, wa Isa ibn Maryam wa tano, wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, na tumechukua kutoka kwao ahadi iliyo nzito kabisa. Kwa ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala alianza na Nabii Nuh alayhi salam kwa sababu Nuh alayhi salam ni mtume wa kwanza kabisa. Ameanza naye katika wasia ule aliyoutoa kwa mitume watano wakubwa wazito kabisa. Akasema sharaa lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk. Wasia huu ndio ule wasia tuliompa Nuh, na ndio wasia ambao tumekuletea pia wewe kwa wahi. Wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, na ndio kile ambacho tumewahusia Ibrahim na Musa na Isa. Ma hadhihi alwasiya, wasia huu ni wasia gani ndugu zangu? An aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi, kwa pamoja, kwa pamoja simamisheni dini na wala msifarikiane katika dini. Kwa hivyo wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mitume watano katika mitume wake wakubwa kabisa, wasia ni kwa pamoja musimamishe dini na wala msifarakiane katika hilo. Kwa nini? Limadha ya Rab? Kabura ala almushrikina ma tad'uhum ilayhi. Wasia una amri na una katazo, na wasia ukawa una sababu. Amri ni ipi? Katazo ni ipi? Na angalizo ni ipi? Kwa nini amewahusia na akawaamrisha na akawakataza na kisha akawapa illa, sababu ya kuwapa wasia kama huo? Insha Allah, baada ya adhana na salatu al-maghrib. Katika wasia huu, wasia adhimu kabisa kutoka kwa yule aliye adhimu kabisa, kutoka kwa Allah jalla fi ulah na kwenda kwa mitume watano katika mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya wasia tulisema ya kuwa kulikuwa na amri na katazo na angalizo, au kulikuwa na amri na katazo na sababu au illa. Aliwaweka wazi kabisa mitume baada tu ya kuwapa wasia kama huo. Ni katika suratu Ash-Shura. Qala ta'ala: shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa.
An aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi kabura ala al-mushrikina ma tad'uuhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Amekuleteni sharia katika dini, ni kile alichomuhusia Nuh alayhi salam, na ndio wasia ambao tumekuletea ewe Muhammad kwa njia ya wahi, na tulimpa Ibrahim na tukampa Musa na tukampa Isa. Wasia sasa ndugu zangu, an aqimu dina, ni wasia ambao una amri ndani yake. Kwa pamoja simamisheni dini. Hii ni amri. Ama katazo, wala tatafarraqu fihi, wala msije mkagawanyika ndani ya dini, wala msije mkafarakanika ndani ya dini, wala msije mkatafautiana ndani ya dini. Idhan ikhwata alislami wal iman, tumekwisha jua ya kuwa mitume watano waliopewa wasia na Allah subhanahu wa ta'ala ni wepi? Wa kwanza ni nani? Nuh. Wa pili ni nani? Ibrahim. Kule mwisho watatu ni nani? Musa. Wa nne ni nani? Isa. Watano ni nani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa mitume watano wanaitwa ulul azmil khamsa, kwa sababu wamepata tabu na shida na kazi walioifanya ni kubwa kuliko mitume wenzao. Sasa wasia waliopewa, an aqimu dina, kwa pamoja simamisheni dini. Wasia iliyoambatana na amri ndani yake, lakini pia imeambatana na katazo, wala tatafarraqu fi, wala msije mkafarakiana katika dini. Al-illa wasabab, illa na sababu. Kwa nini amewaambia mitume watano hao na kupeni wasia ya kusimamisha dini kwa pamoja na kutotofautiana na kufarakiana katika kuisimamisha dini? Akawaambia, kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi, ay shaqqa ala almushrikin hadha at-tauhid. Imekuwa ni jambo zito kwa washirikina hawa hii tauhidi ambayo mmekuja nayo katika kuwalingania, kwa kuwa kazi yenu ni nzito na kazi yenu ni kubwa, ina challenge kubwa katika kuieneza dini na kuitangaza tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hivyo mshikamane pamoja katika kusukuma gurudumu la Uislamu na msije mkafarakiana, kwa sababu upande wa pili wasiokuwa Waislamu, da'wa yenu hii ya tauhidi kwao ni nzito sana, hawaikubali, wanapata tabu sana. Allahu yajtabi ilaihi man yasha, Allah humchagua amtakaye kwake yeye Humchagua kwake yeye amtakaye, wayahdi ilaihi man yunib, na humuongoza kwake yeye yule aliyekubali kurejea kwake. Ndugu zangu, nini tulichogundua? Tumegundua kumbe umoja ni jambo ambalo ni muhimu sana. Umoja ni jambo kubwa sana. Kumbe ni wasia wa Allah kwa mitume watano. Anawaambia dini hii siri ya mafanikio yake ni kwa pamoja muungane katika kuisukuma mbele, na wala msije mkafarakiana katika dini. Sasa suali, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ya kuwa kila nabii amempa sheria zake, njia zake, mwenendo wake, taratibu zake na silabas zake. Akasema, likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja katika nyinyi mitume tumemjalia kuwa na shir'a na minhaj, pamoja na akwali nyingi za wanawachuoni zilizokuja juu ya maana ya shir'atan wa minhajan, kauli ambayo wengi katika wanawachuoni wameishikilia ashir'a wal minhaj. Qala ba'du al-ulama as-sunnatu was-sabil, yani likullin ja'alna minkum sunnatan wa sabila, kila mmoja katika nyinyi mitume na manabii tumemjalia kuwa na mwenendo wake, taratibu zake na sharia zake. Waislamu wa Durban, mko pamoja na mimi au mshasafiri, mko nje ya darsa? Vipi kwa pamoja wausukume gurudumu la Uislamu wakati katika aya nyingine anawaambia likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja katika nyinyi tumemjalia kuwa na njia zake na sunna zake na mwenendo wake. Aljawab, al-anbiya da'watuhum wahida wa shara'i'uhum takhtalif, wito wao ni mmoja, isipokuwa katika masala ya kisheria wametofautiana. Sheria za Musa si zile za Isa, sheria za Isa si zile za Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali mitume na manabii wote wameungana katika jambo moja, wito wao ni mmoja. Ndugu zangu, al-anbiya'u ikhwa min allat wa da'watuhum wahida, manabii na mitume wote ni ndugu waliozaliwa, waliotofautiana katika kuzaliwa na wazazi, lakini wito wao, da'wa yao ni mmoja. Mnajua da'wa yao ni tauhid. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika kila umma tumewapelekea mtume. Lengo ni nini? An i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kila mtume aliwaita watu wake waje wamwabudu Allah jalla fi ula peke yake na wajiepushe na ibada za taghut. Kwa ndugu zangu, huu wasia sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia katika suratu Ali Imran, akatuambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, Mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah haqqa tuqatih, ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msiwe tayari kufa isipokuwa nyinyi ni nani? Waislamu. Msikubali kufa katika hali yoyote ile isipokuwa katika hali ya Uislamu. Kisha akasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wa'tasimu amrun min awamirillah, shikamaneni nyote bihablillah. Qala ba'd almufassirin hablullahi huwa alquran, wa qala ba'dhum hablullahi huwa dinullah huwa alislam. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, kwa pamoja mshikamane na kamba ya Allah. Baadhi ya wafasiri wanasema kamba ya Allah ni Uislamu, ni dini yake tukufu ya Uislamu, na baadhi yao wakasema kamba ya Allah ni Quran. Kisha akasema wala tafarraqu, wala msifaraqiani. Uridu an atraha alaykum su'alan, وهذا السؤال سؤال صعب ومؤلم جدا جدا. Nataka niweke mbele yenu suali Waislamu wa Durban, suali ambalo ni ngumu na ni nzito na ina uchungu ndani yake na inachoma. Hal nahnu almuslimun mu'tasimuna bihablillah am mutashattituna wa mutafarriqun? Waislamu wa zama hizi, tuwe Waislamu wa Durban, tuwe Waislamu wa Johannesburg, tuwe Waislamu wa Cape Town, tuwe Waislamu wa Dar es Salaam Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo, dunia kote kwa ujumla. Je, tuna mshikamano ule tulioagizwa na Mola wetu au? Naomba mjibu swali hili gumu kidogo swali. Sijasikia vizuri. Tunakubali ya kuwa hatuna mshikamano kisawasawa kama tulivyoagizwa, sawa Waislamu? Bali sisi tumekuwa ni watu wa kwenda kinyume nyume kabisa na amri na Qur'ani tukufu, amri za Allah na Qur'ani tukufu. Allah anasema shikamaneni nyote, wa'tasimu bihablillahi jami'an, nyote. Kisha akasema wala tafarraqu, wala msifarakiane. Sisi tumegeuza, tumesema mfarakiane nyote na wala msishikamane. Sawa Waislamu, si sawa? Sasa leo nataka nikwambie ya kuwa tabia ya faraka si tabia ya Waislamu, ni tabia ya washirikina. Bali kuna watu katika umma zama hizi hammuhum wa ghammuhum huwa at-tanazu' wat-tashattut wal-furqa. Katika zama hizi kuna watu ambao ni mabingwa, wako mstari wa mbele, kazi yao ni kuvuruga tu, hawataki umoja wa umma. Wajenzi wamekuwa wachache, wabomoaji wamekuwa ni wengi. Sikiliza, kupenda faraka, kupenda upweke, ubaguzi, kujitenga, wale ni kina fulani na sisi ni kina fulani, na sisi ni bora kuliko wao, na sisi ni aula kuliko wao, ni tabia za kishirikina. Haya siyo maneno yangu, ni maneno ya Allah Jalla Jalalu. Katika suratu Ar-Rum, sikiliza Allah anasemaje: wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum. Wala takunu minal mushrikin, wala msiwe miongoni mwa washirikina. Ma hiya awsafuhum, wasifu wao ni upi? Wama hiya Alamatuhum, alama zao washirikina ni zipi? Min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, miongoni mwa wale ambao wamegawanya gawanya dini yao na wakawa makundi kwa makundi, bali kila kukicha makundi yanaongezeka. Allahu akbar. Kwa hivyo kutopenda umoja na kupenda faraka na kupenda kujibagua na kupenda kujitenga na kutopenda kuwa Waislamu kitu kimoja ni sifa za mushrikina. Ni Qur'ani hiyo ndugu zangu. Kisha Allah akasema kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi linafurahia maslahi yake na kuomba kundi lingine liharibikiwe. Billahi alaykum ikhwata alislami wal iman, innani fi hadha al-yawm al-mubarak wa fi hadhihi al-laylati al-mubaraka uridu an atahaddakum. Ndani ya usiku huu mtukufu, ndani ya msikiti huu mtukufu, ndani ya jiji hili la Durban, nataka ni wa challenge Waislamu mlio mbele yangu. Makundi yamekuwa ni mengi sana, na kila kukicha majina mazuri mazuri ya makundi yanaibuka. Nani anaweza kuthubutu akasimama akanipatia jina la kundi lake ndani ya Qur'ani tukufu? Hakuna. Bali Qur'ani tukufu imetwita kwa jina moja, idha iftakharta ayuha almuslim wa ayuha shab, idha iftakharta bi ayi shay'in fala taftakhir illa bilislam. Ukijifakharisha na jambo lolote, usithubutu kujifakharisha na jambo lolote isipokuwa jifakharishe kwa Uislamu. Qala ta'ala fi awakhir surati al-Hajj, mwishoni mwa suratu al-Hajj. Napenda nikitoa muhadhara mahafidh al-Qur'ani wawepo, hasa wale ambao vichwa vyao bado vibichi. Sisi tunaelekea kuzeeka, Sheikh Hassan. Qur'ani ya miaka 10 na ngapi iliyopita haiwezi kuwa sawasawa kama hawa vijana ambao wanasoma. Kwa hivyo nikiruka aya nikachanganya, ambapo ni kawaida ya kila mtu, kwa sababu hakuna ambaye amekamilika, usione tabu kunikosoa. Katika Suratul Hajj aya za mwisho Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu. Sawa eh? Ya ayyuhalladhina amanu ubudu rabbakum warka'u wasjudu waf'alul khair la'allakum tuflihun. Mahallu shahid, wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jtabakum wama ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Mahallu shahid, huwa jtabakum, Allah yeye ndiye aliyekuchagueni. Wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, haja kupeni uzito katika dini. Sikiliza wewe kijana wa Kiislamu unaifanya dini kuwa ngumu sana. Qur'an inasema wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, Allah hajakupeni uzito katika dini. Wewe umepata wapi uzito? Kisha akasema millata abikum Ibrahim, ni milla ya baba yenu Ibrahim. Kisha akasema huwa yaqulu aktharu wa ajallu ulama tafsir, huwa ay Allah, yeye Allah sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha, yeye ndiye aliyekuiteni kuwa ni nani? Ni nani shekhe wangu? Waislamu.
Lakini leo subhanallah, ni wachache unawasikia akisema ana muslim, ana muslim, mimi ni Muislamu. Huyu anakwambia ana sunni, mwingine atakwambia ana salafi, mwingine atakwambia ana athari, mwingine atakwambia ana hanafi, mwingine atakwambia ana shafi'i, mwingine atakwambia ana hambali, mwingine atakwambia ana maliki, wa halumma jar. Lakini anayesema ana muslim hatusikii siku hizi. Ndugu zangu, jifakharishe kwa Uislamu, usijifakharishe kwa majina ambayo tumejitengenezea sisi wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-An'am anamwambia Mtume Muhammad, wenye kupenda faraka, vurugu, problem, mashakil katika dini, hao usiwajue na wasikujue siku ya Kiyama. Qala ta'ala, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay, hakika wale ambao wamefarakanisha dini yao, gawanya gawanya dini, wakanu shia, kisha wakawa makundi kwa makundi, lasta minhum fi shay, wewe si chochote katika wao, hauko pamoja nao wewe. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, alam tulahidhu anna الصحوة الإسلامية لا تتقدم ولا تتطور كما كانت تتقدم وتتطور في عهد الصحابة وعلمائنا الأجلاء؟ Hamjagundua ya kuwa mwamko wa Kiislamu, Uislamu kupiga hatua kwa kasi, kwa spidi 120 kama ulivyokuwa ukipiga kwa kasi, kwa spidi 120 zama za masahaba na wanawachuoni wetu watukufu kabisa, spidi imepungua. Hamjalahidh, hamjagundua? Mnajua tatizo ni nini? Tatizo mivutano. اسمع معي ماذا يقول المولى جل في علاه في سورة الأنفال: وأطيعوا الله وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. وأطيعوا الله ورسوله، mtiini Allah na mtiini mtume wake Muhammad. Wala tanaza'u, wala msikindane, msikinzane, msishindane, msivutane. Kwa nini? Fatafshalu, mtafeli, mtakuwa mafelia, mtapoteza nguvu zenu. Watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitapotea. Leo dini yenye nguvu duniani inaogopeka na nchi zote, na wana kiongozi mmoja tu, na anasikilizwa na anaheshimiwa, mpaka maraisi wa nchi wenyewe na lugha zao lazima kabla kuchaguliwa wapate baraka zake. Si mnamjua ni nani? Jamaa anayeishi baharini. Au hamjamjua tu? Shehe wangu hujamjua tu? Anaishi baharini. Sheikh Abbas, ushamjua? Anaitwa Papa. Sisi leo tuna kiongozi mmoja ambaye tunamsikiliza watu wote. Tunaye? Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anajua zaidi kuliko mwenzake, na kila mmoja ni mbora kuliko mwenzake, na kila mmoja yupo kwenye haki kuliko mwenzake, na kila mmoja ni mcha Mungu kuliko mwenzake, na kila mmoja ndiye aliyeongoka kuliko mwenzake. Ya subhanallah.
Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala tudhlamuna fatila. Hivi huwaoni wanaotakasa nafsi zao? Bali Allah atamtakasa amtakaye. Subhanallah. Leo kila mmoja anajua, mjuaji, msomi katika dini hii. Tena tuna lugha zetu za Kiswahili. Na leo ninazungumza na Waswahili wenzangu wa Afrika Mashariki. Tuna lugha zetu. Mimi bwana sijasoma, lakini dini hunidanganyi. Ni maneno mabaya sana haya. Anakubali na anakataa, au sio shekhe wangu? Kwanza anakiri hata kwamba mimi bwana sijasoma sana, lakini dini hunidanganyi. Sasa we kama hujasoma, yani hujasoma na huwezi kudanganywa. Machino hiyo, au sio? Hii ndio tatizo, hii ndio problem. Leo unafika sehemu sisi Waislamu hatujui kwamba, yani watu hawajiweki katika position zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha dhuyat al-amana fantadhir as-saa, amana itakapopotezwa tegemea kiyama. Qalu kaifa idha'atuha ya Rasul Allah, vipi amana itapotezwa na itapotea ewe mtume wa Allah? Akasema idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-saa, jambo likiegemezwa kwa watu wasiokuwa watu wake, ujue ni dalili ya kiyama. Na miongoni mwa dalili ya kiyama, Waislamu wote tunajua, Waislamu wote tumesoma. Walidhalika ile heshima ambayo inapatikana katika dini ya wenzetu kwetu haipatikani. Mwaka jana niliona hapa South Africa katika mitandao, mchungaji, nikisema mchungaji mnamjua eh? Mchungaji aliwatoa waumini wake kanisani akawaambia, leo nataka muonyeshe unyenyekevu mbele ya Bwana. Akawatoa nje akawaambia, sasa nataka mulale chini kwenye garden, kuleni majani kama mbuzi, na wakala majani kama mbuzi. Ya salam, ihtiram, maa annahu ihtiramun batil, taa maa annaha ta'atun batila. Cha kushangaza wenzetu wanaheshima kupita maelezo. Yani papa askofu anasema tokeni nje mule majani, wanakula majani. Sisi leo imamu anaweza akapigwa kibao msikitini na kijana mdogo tu juzu amma hajahifadhi. Jamani, nasema kweli, nasema uongo? Tutafika? Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, laisa minna man lam yarham saghirana, laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana wa ya'lamu li'alimina qadrah. Hayuko pamoja na mimi wasiojua heshima ya mkubwa na wasiojua kumhurumia mdogo na wasiojua heshima na thamani ya mwana wa chuoni. Sisi leo baada ya salatu, assalamu alaikum kulia, assalamu alaikum kushoto, shekhe anaweza akasimama, assalamu alaikum wa rahmatullah, ndugu zangu naomba asitoke mtu na ujumbe. Yani kama vile mbuzi kapigiwa gitaa, ndo kwanza anaondoka. Ndugu zangu, lazima tutaulizwa juu ya dini hii. As-sahaba kad addaw ma alaihim, wamefanya yale yaliyokuwa juu yao. Mimi na wewe, madha qaddamna lilislami wa lilmuslimin, kitu gani tulichokitanguliza kwa Uislamu na kwa Waislamu? Uchungu wako kwa Uislamu na Waislamu ni nini wewe? Leo ukifa Allah akakuuliza nini umefanya katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, umoja ni muhimu sana. Sehemu yoyote ile duniani ukiona pana mafanikio kwa sababu pana umoja.
Sehemu yoyote utakapoenda ukiona hamna mafanikio, ujue watu wake hawako pamoja. Lazima kila mmoja wetu ajue position yake. Shekhe abaki kuwa shekhe, mufti abaki kuwa mufti. Nyinyi South Africa mnaita maulana, au sio? Maulana abaki kuwa maulana, student akae kama student. Habari ya mambo ya Kiafrika Mashariki kwamba dini sijasoma lakini hunidanganyi, tuache. Kama hujasoma unakiri mwenyewe, nenda kasome. Ndugu zangu Waislamu, anasema mwanawachuoni mmoja, mata yatimu albunyanu yawman tamamahu idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. E jamaa, ni lini, ni wakati gani jengo litakamilika ujenzi wake ikiwa weye wajenga, ukiondoka mwenzako anakuja anabomoa? Billahi alaikum, nyumba kama hii itakamilika? Jenga nyumba Durban hapa ghorofa 10, umeanza foundation, umemwaga zege, umeondoka. Kesho anakuja mwingine anatoa zege yote, unaanza upya. Jenga nyumba imefika ghorofa ya kwanza, unaondoka usiku, anakuja na nyundo anavunja ile nyumba. Hii nyumba inaweza ikakamilika siku ikapendeza na watu wakaweza kukaa? Hivi ndivyo ilivyo sasa hivi katika Waislamu. Wajenzi ni wachache na wabomoaji ni wengi. Yaqulu ahadu alulama, mmoja wanawachuoni anasema maneno yafuatayo, anasema idha kana alfa banin khalfahu hadimun kafa fakaifa bibanin khalfahu alfu hadim. Ikiwa wajenzi 1000 wakijenga jengo, kisha jengo lile lililojengwa na watu 1000 yatosha kubomolewa na mtu mmoja. Katika kujenga jengo lazima wawe mafundi wengi, eh? Lakini kubomoa si lazima wawe wengi, anaweza mmoja tu akabomoa, au sio? Ikiwa wajenzi 1000 nyuma yao kuna mbomoaji mmoja, yatosha kabisa jengo lile kuwa chini na kusambaratika. Hebu niambie, ikiwa mjenzi ni mmoja na nyuma yake kuna wabomoaji 1000, pana jengo hapo? Hakuna jengo. Wasia wangu kwenu ndugu zangu Waislamu, hasa nyinyi mnaoishi katika nchi hii ya South Africa, ambao wengi wenu asilimia kubwa mmetoka katika nchi za East Africa, mshikamane, muwe pamoja katika kusukuma Uislamu mbele. Ukiwa sababu ya kukwama maendeleo ya Uislamu, ujue wewe utaulizwa siku ya Kiyama. Mshikamane, muwe pamoja na wanawazuoni na mashekhe zenu. Na alhamdulillah sisi tuna wanawachuoni, ukiacha wa asili wa nchi hii kutoka East Africa na maeneo mbalimbali, tunao wanawachuoni wengi tu. Tushikamane nao, tuwe pamoja nao katika kupiga hatua na kusogeza gurudumu la Uislamu mbele kwa mbele. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, muhadhara wetu wa leo anwani yake inasema wasia wa Allah kwa mitume watano. Tukasema mitume watano ni Nuh na Ibrahim na Musa na Isa na Muhammad alayhimu salatu wassalam. Na wasia wenyewe ni kwamba kwa pamoja simamisheni hii dini wala msifarakiane. Kwa nini? Dini hii inaumiza sana kichwa wasiokuwa Waislamu. Da'wa yenu imekuwa tatizo kwa wasiokuwa Waislamu. Tauhidi mliopewa na kuamrishwa muende mkailinganie na kuitangaza imekuwa jambo kubwa kwa wasiokuwa Waislamu.
Kwa hivyo msiwape chance, msiwape mwanya, msiwape nafasi, bali kwa pamoja muungane kuhakikisha Uislamu unafika mbele. Ndugu zangu Waislamu, kwa mujibu wa ratiba zenu, salatul ishai ni saa ngapi? Saa 2:15. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, katika kuonyesha umoja, umuhimu wa umoja na ubaya wa faraka, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwaambia masahaba maneno haya yafuatayo. Aliwaambia, amurukum bi thalathin wa anhaakum an thalathin, ninakuamrisheni juu ya mambo matatu na ninawakataza juu ya mambo matatu. Amurukum bitaqwa Allah, ninakuamrisheni juu ya kumcha Allah. Kisha akasema wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na ninakuamrisheni mshikamane nyote na kamba ya Allah na wala msifarakiane. Kisha akasema wa an ta'budu llaha wa alla tushriku bihi shay'a, na ninakuamrisheni mumwabudu Allah na msimshirikishe na kitu chochote. Kwa hiyo nakuamrisheni mambo matatu. Jambo la kwanza, mumwabudu Allah, msimshirikishe na kitu chochote, an ta'budu Allah wala tushriku bihi shay'an. Jambo la pili, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'a, na kuamrisheni mshikamane na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote, na kuamrisheni wala tafarraqu, wala msifarakiane. Kisha akasema wa anhaakum an thalath, ninakukatazeni mambo matatu. Jambo la kwanza, wa anhaakum an qila wa qal, na kukatazeni maneno maneno. Tathmini yaonyesha Waislamu sisi ni mabingwa wa kuongea. Kwa kuongea tu, mashallah, hodari. Hasa sisi tuliotoka East Africa. Kama leo inafanyika mashindano ya kuongea tu, hata wasauzi hawatuoni, tunawafunika kabisa, tunawapiga 3-0. Nasemaje? Uongo kweli? Sasa Mtume anasema anhaakum an qila wa qal, na kukatazeni maneno maneno. Qila pamesemwa, qala amesema. Na hayo ndio ya kwetu sisi. Umesikia? Inasemekana, ilisemwa, alisema, alikusudia, alifanya. Yani sisi tunajifanya ni mabingwa wa mambo ya ghaibu. Na tena tunaweza tukaongelea jambo ambalo hatukuhudhuria, hatukuwepo, tumehadithiwa tu. Kitendo cha mtu kuhadithiwa, anaweza akaelezea ile tukio, utadhani yeye ni shahidi nambari moja. Qila waqal. Akasema na nakukatazeni an kathrati sual, na kukatazeni kuuliza uliza sana maswali yasiyokuwa na maana. Ulama al-Quran wanasema rahima Allahu sahabata Muhammad, Allah waraham masahaba wa Mtume Muhammad. Ma saalu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam illa 13 suala, yani al-as'ila allati waradat fi al-Quran al-Karim. Hawajamuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam isipokuwa maswali 13 tu yaliyokuja katika Qur'an. Naomba nikufafanulie unielewe. Masahaba wamemuuliza mtume maswali mengi sana yasiyojulikana kwa idadi wala kwa hisabu. Sawa eh? Tena maswali yote yenye maana na yenye faida. Lakini yale maswali yaliyotajwa na Qur'ani, yaliyokuja kwenye Qur'ani ni 13. Nje ya Qur'ani ni zaidi ya 13. Naeleweka eh? Maana asija katoka mtu akasema bana, bana we leo imekuwa kali bana, wabongo kiboko. Vipi? Kaja leo Kishki katuambia bana, mtume maswahaba hawajamuuliza mtume maswali maisha yote, walimuuliza maswali 13. Jamani, si uongo huu? Huu usanii huu bana. Nasema hivi, maswali waliomuuliza ni mengi sana, lakini nakusudia yale maswali yaliyonukuliwa na Yaliyonukuliwa na Qur'ani tukufu ni yapi? Hisabu. Wayasalunaka, yasalunaka ani saa ayyana mursaha, watakuuliza juu ya kiyama. Swali muhimu, sio muhimu? Wayasalunaka anil jibali, watakuuliza kuhusiana na majabali. Faqul yansifuha rabbi nasfa. Wayasalunaka ani shahri alharami, wayasalunaka anil mahidi, wayasalunaka, hebu sema nyingine, ani ruhi, yasalunaka anil anfal. Maswali yote yameenda shule, lakini sisi leo maswali yetu Sheikh Hassan na Sheikh Ramadhan, mimi uqsim billah niliwahi kuulizwa swali, ilibidi nicheke ile swali. Waislamu wa zama hizi, yani kuonyesha kwamba hatutaki kusoma na hatuulizi maswali ya maana. Maswali yetu yani subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Niliwahi kutumiwa message nikaulizwa, shekhe, baba yake Firauni anaitwa nani? Firauni wewe atakusaidia nini? Baba yake ukishamjua itakuwa ni nini? Nikamwambia kwanza baba yake mtume unamjua? Billahi alaikum niambieni, kati ya baba wa Muhammad na baba wa Firaun nani muhimu Muislamu kujua? Baba wa Muhammad, eh? Niliwahi kuulizwa swali pia, Iblis alipofukuzwa kutoka mbinguni akaletwa ardhini alikuwa na miaka mingapi? Hiyo ishakuwa issue hiyo, umri wake pia inakuumiza kichwa, sio? Na wallahi Sheikh, niko katika sehemu tukufu ya watu kufanyia ibada. Niliwahi kuulizwa mti wa Nabii Musa ulikuwa wa mbao gani? Yani fimbo ya Nabii Musa, fimbo yake ilikuwa ya mti gani? Miti huku mnaita miti, eh? Na ile ya Kiswahili mtondoo, mninga, si ndio hivyo, eh? She, fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ni mti gani? Ni kufilisika huko. Umekosa swali la kuuliza. Aliulizwa shekhe mkubwa kabisa mwana wa chuoni Al-Sheikh Al-Doktor Aidh ibn Abdullah Al-Qarni hafidhahu Allah wa hafidha jamia ulamaina al-ajilla. Aliulizwa swali, shekhe, Iblis, kwamba Adam tumekwisha jua ya kuwa kaozeshwa na Allah, au sio? Nabii Adam jamani, mshenga wake alikuwa nani? Nani kamfungisha ndoa kwamba nakuozesha? Ni Allah, si ndio? Wa khalaqa minha zawjaha wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Allah kamuumbia na kaambia huyu ni mke wako, hakuna haja kutoa mahari, hakuna chochote, ndio kashapewa na mwenyewe mwenye kuumba, au sio? Tumeshajua Adam aliyemuozesha ni Allah. Je, ndoa ya Ibilisi ilifungwa na nani? Sheikh Aidh akasema, bahati mbaya ndoa ile mimi sikupewa kadi, sikualikwa, kwa hiyo sikuwepo, siwezi kujua nani kafungisha ndoa ile. Alitumia hikma tu kwamba bana, hili nalo ni swali la kuniuliza. Yani hivi ndivyo tulivyofika sehemu. Hata kama mtu ana swali, anauliza swali la uchokozi, anauliza swali jawabu analo mfukoni, ana majawabu 100 mfukoni, yeye mwenyewe anajua, anakutesti tu kwamba wewe uko vipi. Ndio maana Uislamu jamani haupigi hatua, bali Uislamu ukipiga hatua katika nchi hizi, unakuja kuambiwa Uislamu unapiga hatua kwa kupitia katika mataifa ya watu wengine. Mfano, kuna jambo ambalo lazima niliseme limenifurahisha sana. Katika nchi ya South Africa, waliokamata bendera ya Uislamu wanapigania kwamba kila sehemu misikiti wanajenga wao, kila kitu wanasimamia wao. Niambieni nani? Ndugu zetu wa Hindi. Uongo jamani? Wakiulizwa siku ya Kiyama wanajawabu kwa Allah kwamba sisi tumejitahidi ya Rabb, tumefanya kazi. Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Haya ndugu zangu wa East Africa, niambie mna msikiti mingapi nyinyi hapa? Na madrasa ngapi? Lazima mkae mujiulize, wameweza vipi, mmeshindwa vipi? Nataka nikuacheni challenge, nikiondoka mkae muumize kichwa. Ni kweli Wengi wenu wasomi na mashallah misikiti yote hii inaongozwa na watu kutoka Afrika. Imamu utasikia ni huyu shekhe, huyu mwalimu kwenye madrasa. Sawa. Sasa na sisi kwani hatutakiwi kufanya kama wanavyofanya wenzetu? Falyatanafasi almutanafisun fastabiqul khairat. Tujiulize. Mimi nimepita pita East Africa hii. Kuna nchi inaitwa Burundi, nimeipenda sana. Kuna pahala panaitwa Buyenzi. Kila barabara kuna msikiti. Msikiti wa barabara fulani. 13 kwa Sheikh Yusufu, si barabara ngapi kwa Sheikh nani, 10 na ngapi kwa nani. Haya mambo yapo kwetu Tanga kule. Ndio kila barabara kuna msikiti. Haya huku nako tuna misikiti mingapi? Sasa nikwambieni jambo, niseme Sheikh, ruhusa niseme, msikasirike. Si haki jamani, nauma eh? Hii yaonyesha kwamba hamuna umoja. Mngekuwa mna umoja angalau hata kamsikiti kadogo mngekuwa nayo. Ikawa kwa Masjid Sharq Afrika, yani msikiti wa wana wa East Africa. Sisemi kwamba msiswali katika misikiti yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila onyesheni mfano. Lau kama mtakuwa mna umoja mnaweza mkafanya jambo lolote lile. Lakini ikiwa nyinyi mnapigana vita, mnabaguana, mbongo mtizedi, maneno mengi hapa, huyu si Mrundi tu, huyu si mnani tu mnani. Shekhe, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi. Siku hizi unajua na sahau sahau kidogo kuhifadhi. Sasa nikikosea utaniambia. Inna akramakum inda Allahi tanzaniyukum. Inna akramakum inda Allahi burundikum Rwandakum. Ndio hivyo. Mbora wenu ni Mtanzania, ni Mkenya, Mrundi, Mnyarwanda? La, atqakum ni yule mcha Mungu. Na mcha Mungu ni siri baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mja wake. Kwa ndugu zangu, ni kuombeni kwa heshima na taadhima. Ikiwa mitume watano Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa wasia kwa pamoja waitangaze hii dini wala wasifarikiane, na mimi nakuombeni kwa heshima na taadhima, kwa pamoja mshikamane kuipigania Uislamu, kufundisha Uislamu, na nyinyi mnaita kuplay part, au sio? Mplay part yenu na nyinyi katika Uislamu, ili siku ya siku utakapokufa ukakutana na Mola wako akakwambia madha qaddamta lilislami wa lilmuslimin, umwambie ya Rabbi, nimefanya kadha wa kadha wa kadha kwa ajili yako. Jambo langu lingine la mwisho, katika mambo ambayo yamenivutia sana katika nchi hii, kuhifadhi Qur'ani tukufu hapa ni kama faradhi, si ndio eh? Na naomba Waislamu mjue jambo moja, Qur'ani ndio kila kitu. Al-Qur'anu huwa kullu shay, Qur'ani ndio kila kitu. Al-Qur'anu awalan wal-Qur'anu thaniyan wal-Qur'anu thalithan. Qur'ani ndio kwanza, Qur'ani ndio pili, Qur'ani ndio tatu. Kama tulivyo tuhifadhi Qur'ani, tuwahifadhishe watoto wetu Qur'ani, waijue Qur'ani kwa sababu ndio dira yetu, ndio kioo chetu, ndio kibla yetu. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani kwa uongozi wa msikiti, kwa Imam Sheikh Hassan Abu Hussein, Sheikh Ramadhan, mashekhe wote waliotupokea, nyote mliohudhuria katika darsa letu hili, tuwashukuru kwa mapokezi pamoja na maandalizi mazuri. Na kwa kuwa hatuna muda sana, tutakuwa na nyinyi kesho na tutakuwa tuna muhadhara mwingine insha Allah, lakini biidhnillah haitokuwa ni msafara wetu wa mwisho kuja kuwatembelea. Tutakuja siku nyingine rasmi, siku 3, 4, 5 katika jiji lenu hili la Durban biidhnillah jalla fi ulah. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.